Nice day
Ni siku nzuri
and a nice morning
na ni asubuhi nzuri
to be in a wonderful place
kuwa katika sehemu ya ajabu na sehemu ya asili,
and the nature place, the place that created by God Himself.
sehemu ambayo imeumbwa na Mungu mwenyewe.
Praise God, hallelujah. It takes you to be in the spirit.
Inakuchukua wewe kuwa katika roho, utatambua maisha unayoishi ni maisha ya kutengenezwa,
You realize the life we are living is artificial. It's not a nature life.
sio maisha ya asili.
But this is not the life God wanted us to live.
Lakini haya sio maisha ambayo Mungu ametaka tuishi.
We are sleeping in biggest bed, the biggest room, with a lot of light.
Tunalala kwenye vitanda vikubwa, vyumba vikubwa.
Even to find the good sleeping, we must put some effect, a lot of sound effect to make you to sleep well. This is not the life God wanted us to live.
Haya sio maisha ambayo Mungu alitaka tuyaishi.
Life is being nature inside.
Maisha ni kuwa asili kwa ndani.
If your nature inside,
Kama una asili kwa ndani,
that complicated life will be out of you.
yale maisha ya kutatanisha yatatoka ndani yako.
Life will become very easy.
Maisha yanafanyika kuwa rahisi sana.
Very easy.
Rahisi sana.
Like the way God wanted us to see life is very easy.
Kama vile ambavyo Mungu anataka tuyaone maisha kuwa rahisi.
It's the way life is in Christ.
Hivyo ndivyo maisha yalivyo ndani ya Kristo.
Because Christ, He died
Kwa sababu Kristo alikufa
to give us
kutupa
a nature life.
ile maisha ya asili.
He died
Alikufa
to give us
kutupa
a nature life.
maisha ya asili.
A nature life
Maisha ya asili yanamfanya mwanadamu kuwa na amani.
makes a man to have a peace. A nature life makes a man to have a settle.
Maisha ya asili yanamfanya mwanadamu kuwa na utulivu.
A nature life makes a man
Maisha ya asili yanamfanya mwanadamu
to have a good mind,
kuwa na akili iliyo nzuri,
good thinking,
kufikiria kuliko kuzuri,
to think about the heavenly.
kufikiria kwa habari ya mbinguni.
A nature life makes a man to think about God,
Maisha asili yanamfanya mwanadamu kufikiria kwa habari ya Mungu,
because inside of his heart, he has a nature life.
kwa sababu ndani ya moyo wake ana maisha ya asili.
So a nature life makes you to be comfortable,
Kwa hiyo maisha ya asili yanakufanya kuwa kusikia vizuri,
to sleep anywhere,
kulala mahali popote, mahali eneo lolote, na uwe na kuwa na amani.
everywhere, and have a peace. That's a nature life.
Hayo ndio maisha asili.
But most of us as a Christian,
Lakini tulio wengi kama Wakristo hatuna hayo maisha
we don't have that life because of a lot of complicated inside of us.
kwa sababu ya kila aina ya kutatanisha ndani yetu.
Why complicate? We complicate life
Kwa nini tunafanya maisha yatatanishe?
because you need the things
Kwa sababu tunahitaji
that can make you to look you are good,
vitu ambavyo vinaweza kufanya uonekane vizuri,
that can make you to see yourself you are happy.
ambavyo vinaweza kufanya ujione mwenyewe kuwa na furaha.
Kind of that life
Kwa aina ya maisha haya
removing us
yanatutoa
from enjoying
kutoka kufurahia
because of lacking that a nature life.
kwa sababu ya kukosa hayo maisha ya asili.
That's why today,
Ndio maana leo
even if you don't have a pant,
hata kama huna nguo za ndani
you can complain.
unaweza kulalamika.
Even if you did not go to salon to set your hair,
Hata kama hujaenda saluni kutengeneza nywele zako unalalamika.
you complain. Even if you have one singlet,
Hata kama una singlet moja unalalamika.
you complain. Because this life we are living
Sasa haya maisha tunayoishi
is artificial.
ni maisha ya kutengenezwa.
It's artificial.
Maisha ya kutengenezwa.
To say you are good, if you dress this, you are good.
Unasema hii ndio nzuri.
If you dress well, you are good.
Ukivaa vizuri unasema nzuri.
The good man is inside.
Mtu aliye mzuri yuko ndani.
That's why there are many people, they have a big mansions,
Ndio maana kuna watu wengi wana majumba makubwa, nyumba kubwa.
big house. To them, you cannot tell them, come and sleep like this place.
Wao huwezi ukawaambia waje kulala kwenye sehemu kama hii.
See how beautiful it is.
Ona jinsi ilivyo nzuri.
We sleep here,
Tumelala hapa,
but the night we become well.
lakini usiku umekuwa mzuri.
Well, even if you sleep like, it's not like though you're sleeping home.
Umelala kama sio kama ulivyokuwa umelala, unalala nyumbani.
I don't know if you sense it.
Si kama umehisi hilo.
I don't know if you sense it. But you are in glasses here.
Lakini uko kwenye nyasi hapa
In glass, but you do like this. And you continue sleeping.
na unaendelea kulala
And you feel yourself joyful.
na unajisikia furaha mwenyewe.
Why?
Kwa nini?
Because life is nature.
Kwa sababu maisha ni asili.
It's nature.
Ni asili.
So when the nature is out of you,
Kwa asili inapokuwa imetoka ndani yako,
to sleep here, you have a lot of questions.
kulala hapa kuna maswali mengi.
Oh, you're sleeping here.
Kwa nini unalala?
You can't get peace here.
Hauwezi kupata amani hapa.
You can't get joy.
Huwezi kupata furaha.
You'll be full of worry.
Utakuwa umejaa kila aina ya wasiwasi.
There's no snake here. There's no this here.
Hakuna hiki hapa.
God created you in nature.
Mungu amekuumba kwa asili.
Even if you sleep somewhere, you will be full of snake.
Hata kama umelala sehemu ambapo pamejaa kila aina ya nyoka,
They cannot hit you.
hawezi kukuuma.
They cannot beat you.
Hawezi kukuuma, kupiga.
They cannot do anything for you.
Hawezi kufanya chochote kwa ajili yako.
Because they know a real man.
Kwa sababu wanamjua mtu halisi.
He was created in nature environment.
Aliumbwa kwenye mazingira ya asili.
We live a short life
Tunaishi maisha mafupi
because of complicated life,
kwa sababu ya kila aina ya kutatanisha.
confusion life,
Maisha yaliyochanganyikiwa,
artificial life,
maisha ya kutengenezwa,
life of full of makeup.
maisha yaliyojaa kila vitu vya kutengeneza.
Meaning you are removing yourself from nature life that God gives you.
Maanake unajitoa mwenyewe kwenye maisha ya asili ambayo Mungu amekupa.
So you can take that makeup, you can put a makeup just to live artificial life.
Maana unaweza kaweka vitu vya kutengeneza kwenye uso wako ili tukuyafanya tu maisha yao ya kutengenezwa.
And at the end of the day, you find
Na mwisho wa siku unakuta
you get a skin disease.
unapata magonjwa ya ngozi.
Why skin disease?
Kwa nini magonjwa ya ngozi?
Because you live fake life.
Kwa sababu maisha yasiyo halisi, sio maisha yako ya asili.
It's not a nature life. That's why to look you to yourself to be good,
Ndio maana mwenye kuonekana vizuri
you must do something artificial.
lazima ufanye kitu fulani cha kutengenezwa, cha kutengenezwa.
Artificial. But in those days,
Lakini katika siku za nyuma
you are not doing all those things.
hatukuwa tunafanya vitu vyote.
Where the thing coming from?
Wapi vinatokea hivi?
The world is quickly going to end.
Ulimwengu unaenda haraka kuelekea mwisho.
So we are seeing all those things.
Ndio maana tunaona vitu vyote hivi.
That's why we need
Ndio maana tunahitaji
a real Jesus
Yesu aliye halisi kuingia ndani yetu,
to enter in us that can make you to be comfortable,
ambaye anakufanya wewe ujisikie vizuri,
to be proud,
ujisikie, ujisifie naye,
to be proud of yourself.
kujisifia mwenyewe, nimeumbwa na kwa mfano wa Mungu.
I'm created by God's image. How can you use a makeup and say, I'm created by God's image?
Unawezaje kutumia vitu vile vya kutengeneza uso na ukasema kwamba nimeumbwa na Mungu mwenyewe?
How can you say it?
Unaweza kusema hivi?
What do you say? I'm created by God Himself,
Unasema nimeumbwa na Mungu mwenyewe kwa mfano wa Mungu.
by the image of God. And you find yourself, you have a lot of things there. God said, no, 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 I'm not going to create you like the way you sing.
Unajikuta mwenyewe una vitu vingi.
No.
Sema hapana, sijakuumba kama vile ninavyokuona.
You must remove all those things.
Ndio maana vitu vyote hivyo Ondoa hivyo.
You Remove it. Be like the way I created you to be.
Uwe kama vile ambavyo nilikuumba uwe.
But all the things, because of that nature life is not inside of us.
Lakini vitu vyote ni kwa sababu maisha yetu ya asili hayako ndani yetu.
Are we together? We really need to be shifted.
Tunahitaji kuhamishwa.
That to be, if you are shifted, joy will enter in us.
Kama umehamishwa, furaha itaingia ndani yetu.
You'll be comfortable.
Utasikia na amani na utulivu.
He said to me, my son,
Amesema nami, mwanangu,
let us go somewhere.
acha tuende mahali.
I say, okay, yes, sir. So I was just feeling myself well.
Kwa nikaanza kujisikia mwenyewe.
After reaching here, I find the heaven open. My heart was full of Christ.
Nilipofika hapa nikaona mbingu zimefunguka, moyo wangu ukawa
Full of Christ.
umejaa Kristo.
I don't understand.
Sijui kama unaelewa.
Even if you have noticed when you reach here, you find yourself like starting praying yourself inside.
Hata kama umegundua umejikuta ulipofika hapa ukaanza kuomba mwenyewe ndani.
You find yourself praying inside. It came automatically.
Unaomba mwenyewe ndani. Inakuja moja kwa moja.
Why?
Kwa nini?
A nature life.
Maisha ya asili.
Life without complicated.
Maisha bila utatanishi.
There was no light here.
Hakuwa na nuru hapa.
There was darkness.
Kuna giza.
But there was a nature light, spiritual.
Lakini kulikuwa na nuru asilia ya kiroho.
That make us to have peace inside.
Ndio imetufanya tuwe na amani ndani.
Look your heart.
Ona, angalia moyo wako jinsi ulivyotulia.
The way it's settled. But you sleep out.
Lakini umelala nje.
That's life.
Haya ndio maisha.
And life is not outside.
Maisha sio nje.
It's inside.
Maisha ni ndani.
So if inside that nature life dwell in you,
Kama ndani maisha asilia yamekaa ndani yako,
wow. Everything in this world
kila kitu katika ulimwengu huu
can never overwhelm you.
hakiwezi kukuhamasisha.
Overwhelm you.
Hakuwezi kupelekesha.
That's a life.
Hayo ndio maisha.
That's the first man.
Huyo ndio mtu wa kwanza.
The way we are here, that's the first man who was living.
Jinsi tulivyo hapa. Huyo ndio mtu wa kwanza alivyokuwa anaishi.
The way we are. The first man, Adam,
Kama hivi tulivyo. Mtu wa kwanza Adam,
he was living like this.
alikuwa anaishi kama hivi.
He was joyful man.
Alikuwa mtu mwenye furaha.
Destruction comes
Uharibifu umekuja
because of following artificial life.
kwa sababu ya kufuata maisha ya kutengenezwa.
See the way Jesus,
Ona jinsi Yesu
when he was born
alipozaliwa
and when he was growing
na alipokuwa anakuwa
and when he started preaching the gospel,
na alipokuwa ameanza kuhubiri Injili,
he went back
alirudi nyuma
to live a nature life.
kuishi maisha asilia.
He refused himself from sleeping in the synagogue,
Alikataa mwenyewe kwenda kulala kwenye mahekalu.
sleeping in the forest,
Alikuwa analala msituni,
in the mountain.
mlimani.
Why?
Kwa nini?
Because he knows the character of God.
Kwa sababu alijua tabia ya Mungu.
He knows which place you can communicate deeply with God.
Alijua ni eneo gani unaweza kuwasiliana kwa undani na Mungu.
God is nature by himself.
Mungu ni asilia mwenyewe.
So you find even there, in mountain there.
Ndio maana unaweza kukuta hata kule mlimani
There.
kule.
The place I'm living there.
Sehemu ambayo naishi pale,
All the altar
madhabahu yote
is inside the nature tree,
iko ndani ya miti ya asili,
not artificial.
sio ya kutengenezwa, miti ya asili.
Nature tree. There is the inner secret
Kuna siri ya ndani hapo
between a nature environment
kati ya mazingira asili
and nature God.
na Mungu wa asili,
Because you are a nature man.
kwa sababu wewe ni mtu wa asili.
So we are removing yourself
Kwa hiyo tunajitoa wenyewe
from being the way God He created you to be
kutoka kuwa kama vile Mungu alivyotuumba
through having complicated life.
na kuwa na maisha ya kutatanisha.
My dear lovely sons and daughters in Christ,
Rafiki zangu mpendwa, wana mabinti katika Kristo,
Jesus, He died for us
Yesu alikufa kwa ajili yetu
to create the real man,
kumuumba mtu halisi,
to bring back the nature life inside man.
kuleta maisha asili ndani ya mwanadamu, kwa sababu kabla ya Kristo
Because before Christ, life was full of complicated.
maisha yalikuwa na kila aina ya utatanishi,
Full complicated.
yalijaa kila aina ya utatanishi, hayakuwa maisha,
It was not life. Because the inner man, he was attacked by devil.
kwa sababu mtu wa ndani alikuwa ameshambuliwa na shetani.
So the inner man,
Kwa mtu wa ndani,
the nature man,
mtu wa asili,
him to have joy,
yeye kuwa na furaha
money,
anahitaji fedha,
wealth,
utajiri,
biggest farmer,
mashamba makubwa,
that's bring joy to him.
hiyo ndio inaleta furaha kwake,
Not God relationship.
sio mahusiano ya Mungu.
So that thing
Kwa hiyo kitu
was attacked.
ilishambuliwa,
Like the way you're seeing the people in another world,
kama vile unaweza kuona watu katika ulimwengu mwingine,
those who they don't believe in Christ,
wale wasioamini katika Kristo,
their life is full of confusion.
maisha yamejaa kila aina ya utatanishi,
And that nature life
na maisha yale asilia
is not inside of them.
hayako ndani yao,
So there's no communication between them and God.
kwa hakuna mawasiliano kati ya wao na Mungu.
Why?
Kwa nini?
Because the real man is attacked.
Kwa sababu mtu halisi ameshambuliwa.
So Jesus, he died
Kwa Yesu alikufa
to bring back the inner man, the nature man.
kurejesha mtu wa ndani, mtu wa asilia.
That's why now we communicate with God
Ndio maana sasa tunawasiliana na Mungu
through that nature life.
kupitia maisha ya asilia.
There is no way you can communicate with Jesus
Hakuna namna za kuwasiliana na Yesu
and still get confusion.
na bado unapata kuchanganyikiwa.
How can you be confused?
Unawezaje kuchanganyikiwa?
Because it's more joyful
Kwa sababu inakuwa na furaha zaidi kuongea na Mungu, kumsikia Mungu,
to talk to God, to hear God, to communicate with the one who created you,
kuwasiliana na yule aliyekuumba,
to have a strong cord
kuwa na muunganiko ulio imara
to communicate with Him.
wa kuwasiliana naye.
You know, to communicate with God is joyful, eh?
Unajua kuwasiliana na Mungu ni furaha,
Just to hear His voice.
kusikia tu sauti yake,
Even to hear that voice, to get just a connection to hear His voice.
hata tukupata ule muunganiko wa kupata hii sauti yake.
My son, I love you.
Mwanangu, nakupenda,
I'm the God who creates
mimi ndio Mungu niliyekuumba ulimwengu wote,
all the world. I'm the one who created you.
mimi ndio nimekuumba, nakupenda.
I love you. So when you get that thing,
Kwa ukipata hicho kitu,
make the thing to be nothing to you.
inafanya hivi vitu vyote vionekane si kitu kwako.
You feel His love.
Unasikia upendo wake,
You feel that thing.
unahisi kile kitu. Vitu vya dunia hii vitu vya dunia haviwezi kukuendesha.
The thing of the world will never overwhelm you. Why?
Kwa nini?
Because the greater I am that I am,
Kwa sababu mkuu niko ambaye niko, Mungu neno
Jehovah Wade, is inside of you.
yuko ndani yako, unahisi hicho kitu,
You feel that thing. But you never feel that connection
lakini hauhisi ule muunganiko
because of being full of word.
kwa sababu ya kujaa kila kitu cha dunia hii,
Full of word.
kujaa kila kitu cha dunia hii.
Jesus said,
Yesu alisema,
what are you going to benefit?
unapata faida gani?
What are you going to gain
Unapata faida gani
if you get all the world
ukiupata ulimwengu wote
and you lack the kingdom of heaven?
na kupata hasara na ukakosa ufalme wa mbinguni?
What are you going to benefit? A man.
Unapata faida gani?
He said it.
Alisema.
Why?
Kwa nini?
He wanted a man
Alitaka mwanadamu
to have that nature life.
kuwa na yale maisha asilia.
If you get nature life, instead of nature life, that they're full of peace,
Ukiyapata maisha asilia, ndani ya maisha asilia kumejaa amani,
full of joy,
kumejaa furaha,
being out of the trouble.
kwa nje ya matatizo.
You may say maybe it's a level of faith.
Naweza kusema labda ni kiwango cha imani.
This is reality.
Huu ndio uhalisia, sio kiwango cha imani.
This is the level of faith. When you accept Jesus to be your Lord and Savior, what you need the next
Unapomkubali Yesu kwa Bwana Mwokozi wako, nini ambacho unahitaji kinachofuata ni maisha ya ndani,
is that inner life. Not a nature life.
maisha asilia,
Life without confusion.
maisha bila kuchanganyikiwa.
These things makes a lot of men of God
Hii kitu kimewafanya watumishi wa Mungu wengi
to be out of the nature life,
kutoka nje ya maisha asili,
to be out of the little man,
kutoka nje ya mtu halisi,
to be out of the nature man.
kutoka nje ya mtu asilia.
Why?
Kwa nini?
They are out of this world.
Wametoka nje ya neno hili.
What are you going to benefit?
Nini unachoenda kupata?
What are you going to gain
Nini unaenda kupokea?
if you lack the kingdom of heaven?
Ukikosa ufalme wa mbinguni,
What are you going to gain to benefit?
unaenda kupata faida gani?
It's nothing. Meaning, if you lack heavenly communication,
Maana yake ukikosa mawasiliano ya mbinguni,
what are you going to gain?
je, unaenda kupata faida gani?
Because the real man
Kwa sababu mtu halisi
in Eden,
kule Edeni
he was communicating with God.
alikuwa anawasiliana na Mungu.
That's a bring joy to man.
Hiyo ndio ikaleta furaha kwa mwanadamu.
Confusion came
Machafuko, kuchanganyikiwa ni pale ambapo mtu alishindwa kumtii Mungu,
when this man disobeyed God. So he lose that inner.
kwa alikosa hicho kitu cha ndani.
That's why every day devil is attacking our spiritual life.
Ndio maana kila siku shetani anashambulia maisha yetu ya kiroho.
He's ready to make sure he's not touching everything about you,
Yuko tayari kuhakikisha hagusi chochote kuhusiana na wewe,
but touch your spiritual prayer.
lakini anagusa maisha yako ya maombi.
Devil is not coming to attack us because of money,
Shetani haji kutushambulia kwa sababu ya fedha,
because of cars, because of house.
kwa sababu ya magari, kwa sababu ya nyumba.
No.
Hapana.
He's attacking our communication
Anashambulia mawasiliano yetu,
because he knows the power of communication
kwa sababu anajua nguvu ya mawasiliano kati yetu na Mungu.
between us and God. That's why when you are powerless,
Ndio maana usipokuwa na nguvu,
when you are powerless spiritually,
usipokuwa na nguvu kiroho,
to him is joyful.
kwake ni furaha,
Because it was his mission from beginning
kwa sababu ulikuwa ndio mpango wake tokea mwanzo,
to remove a man from communicating with God,
kumuondoa mtu kutoka katika mawasiliano na Mungu,
to make a man to communicate for the things of this world,
kumfanya mwanadamu awasiliane na vitu vya dunia hii,
to make a man to have too much energy
kumfanya mwanadamu awe na nguvu kubwa
for the things of this world, to make a man, the life of man to be tough.
kwa vitu vya dunia hii, kuyafanya maisha ya mwanadamu yawe magumu.
You know, it's tough life when you lack that communication,
Unajua ni maisha magumu unapokosa hayo mawasiliano,
because if something you're not going to have
kwa sababu kama kuna kitu unaenda kupokea
or you're not going to achieve,
hauendi kufanikisha,
If you have communication with God, He will tell you, don't waste your time.
Ukiwa na mawasiliano na Mungu atakwambia
You are not going to achieve.
hauendi kufanikisha,
Don't do this work.
usifanye kazi hii,
You're not going to succeed. This is not of your way.
hauendi kufanikisha, hii sio njia yako.
So he said, do this.
Atakwambia fanya hiki, unaenda kufanikisha.
You're going to achieve because of communication. So when devil attack that communication,
Kwa hiyo shetani anaposhambulia hayo mawasiliano,
so you're going to do something you're not going to achieve, but you don't know if you're not going to achieve.
kwa unaenda kufanya kitu ambacho huwezi kufanikisha, lakini hujui kama huendi kufanikisha.
So you start investing your power, your time, your power, your time, your power, your time, your knowledge, nothing.
Kwa unaanza kuwekeza nguvu yako, muda wako, nguvu yako, muda wako, nguvu yako na muda wako, na hamna chochote.
You invest your money, nothing. You invest your money because you believe you're going to achieve and nothing.
Unatumia fedha zako, hamna chochote, kwa sababu naamini kwamba unaenda kufanikisha na hakuna chochote.
So all your time is going to be wasted there.
Kwa muda wako wote unaenda kupotezwa pale.
Devil is clapping his hands.
Shetani anapiga makofi yake, jinsi ambavyo unatumia nguvu yako, jinsi ulivyo kipofu,
The way you're using your energy, the way you're blind, because you know you're not going to achieve.
kwa sababu unajua unaenda kufanikiwa,
And because you lack that communication, there's no inner voice is telling you.
na kwa sababu umekosa mawasiliano na hakuna sauti ya ndani inayokuambia, kwa sababu shetani ni mwongo, ni rafiki ya mwili wako, rafiki wa akili yako, atahamasisha akili yako.
And because the devil is a liar, he's afraid of your body, he's afraid of your mind. He will provoke your mind. You just have faith.
Wewe na imani, wewe na imani, wakati anajua hauendi kufanikisha.
You just have faith. You just, yet you know you're not going to succeed. You just have faith.
Wewe na imani.
Do you know you're born again?
Je, unajua wewe umezaliwa mara pili?
Yet you know he attacked your spiritual life.
Wakati anajua kwamba ameshambulia maisha yako ya kiroho.
You go there, you invest your money, you go there, invest your money, and then they are going to fail.
Unaenda kule unawekeza fedha zako na hamna kitu.
In that line, or in that investment,
Na katika huo mstari au katika kule kuwekeza kwako
you take 10 years, you become old, and you are failure.
unachukua miaka 10 mpaka unakuwa mzee na umeshindwa.
I don't understand what I'm saying.
Sijui kama unaelewa ninachosema.
Because he attacked that life,
Kwa sababu alishambulia maisha yako,
spiritual life.
maisha ya kiroho.
Because if you have that nature life in you,
Kwa sababu ukiwa na hayo maisha asilia ndani yako,
God will tell you, don't go this way.
Mungu atakwambia usiende katika njia hii,
You're not going to succeed.
hauendi kufanikiwa, nenda njia hii,
Go this way. Go this way.
nenda njia hii.
You go.
Ukienda
At a short time, you're going to succeed.
katika muda wako unaenda kufanikiwa,
You're going to succeed.
unaenda kufanikiwa,
Because the voice of God cannot lie.
kwa sababu sauti ya Mungu haiwezi kudanganya.
Many Christians, they are born again by names.
Wakristo walio wengi wamezaliwa mara pili kwa jina tu,
Born again.
kwa majina,
But the nature life is not inside of them.
lakini maisha asilia hayako ndani yao.
I mean, the nature life
Namaanisha maisha asilia
is a life makes a man to just to grow, to achieve, to have happy.
ni maisha ambayo yanamfanya mwanadamu akue, afanikiwe na awe na furaha.
See the tree.
Ona hii miti,
It's a tree.
ona hii miti
It's full of green color.
imejaa kila aina rangi ya kijani kibichi.
Just in a green color.
Ile rangi ya kijani kibichi ya ndani iko hapa.
It's just here. Why?
Kwa nini
You never see the tree complaining.
hauwezi kuona miti inalalamika?
Why this, why this, why sun?
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini jua?
Why this? The sun is too much.
Kwa nini jua ni kali sana?
No.
Hapana.
The sun is not affecting them.
Jua haliathiri miti.
They understand the season of the nature life.
Yameelewa majira ya maisha asilia.
That's why the Christian,
Ndio maana kama Wakristo
when we face some challenge,
unapokutana na changamoto fulani,
full of complaining.
unajaa kila aina ya malalamiko.
Because what we need is the season of weather.
Sababu nini unachohitaji? Ni majira ya hali ya hewa.
Kipupwe. Kipupwe. But when you go back in Genesis,
Lakini kurudi mwanzo,
see God creates the star in the night, the sun
Mungu aliumba mwezi, jua, nyota na jua
in day.
kwa mchana.
So but you don't understand the season.
Lakini wewe hujui majira.
So you are fighting when you see the sun in day.
Ndio maana unapambana unapoliona jua mchana.
You fight.
Unapambana.
When you see the sun in afternoon,
Unapoliona jua mchana, unapambana.
you fight. The sun is too much.
Jua ni kali sana.
Too much. It's too much. Sun is too much.
Jua ni kali sana.
So what do you need?
Kwa nini ambacho unahitaji?
So you lack that thing.
Kwa umekosa hicho kitu.
Life is all about morning.
Maisha yote ni kuhusiana na asubuhi.
Acknowledge morning.
Kuitambua asubuhi.
Acknowledge your afternoon.
Itambue mchana yako.
Acknowledge your evening.
Itambue jioni yako.
Acknowledge your night.
Utambue usiku wako.
The life of man.
Hayo ndio maisha ya mwanadamu.
But you don't acknowledge it.
Lakini wewe hutaki kuyatambua.
But what you need is success.
Nini unahitaji? Ni mafanikio.
What you need
Nini unachohitaji?
is the weather. Yeah, the weather. You know, big, you know. You don't want even to see a sun in afternoon.
Hutaki hata kuliona jua mchana.
What do you want to see?
Nini unachotaka kujua kuona?
Because you are fake man.
Kwa sababu sio mtu halisi.
That nature life is not living in you.
Hayo maisha asilia hayaishi ndani yako.
You want every time to be a morning.
Unataka kila siku iwe ni asubuhi.
Every time to be evening.
Kila wakati kuwa ni jioni.
You don't want to see that life in afternoon.
Hutaki kuyaona maisha mchana.
My dear, lovely son and daughter,
Rafiki yangu, pendwa wana na mabinti,
life in Christ.
maisha ndani ya Kristo.
Christ, he died for us
Yesu alikufa kwa ajili yetu
to bring back the nature man,
kurejesha mwanadamu asilia,
the nature life,
maisha asilia,
the life of having communication.
maisha ya kuwa na mawasiliano.
That's why many people, they don't understand.
Ndio maana watu wengi hawaelewi.
Prophet Sanga,
Nabii Sanga,
why you succeed?
kwa nini nafanikiwa?
I'm maintaining the nature life.
Ninayatunza maisha asilia.
That nature life makes me don't do this.
Yale maisha asili yananifanya usifanye hiki,
You're going to achieve.
uende kufanikisha.
The nature life makes me
Maisha asilia,
do this.
fanya hiki, unaenda kufanikisha.
You're going to achieve. That nature life
Ile maisha asilia
makes me say, Sanga, start building now.
yananifanya sema Sanga, anza kujenga sasa.
I'm starting. Nature life.
Hayo ndio maisha asilia.
Don't have money?
Una fedha?
I don't have money.
Sina fedha, lakini sauti inapokuja inakuja na mpenyo.
But when your voice come, it came with breakthrough. Are we together? I really want you to go back inside.
Nataka urudi ndani,
Don't be outside.
usiwe nje.
That's why one day in those days,
Ndio maana siku moja, siku za nyuma huko,
I used this a little faith.
nitumie imani ndogo,
Said, let me stop using oil.
nikasema acha nisitumie mafuta,
How I'm going to become.
nione jinsi itakavyokuwa,
How I'm going to become.
nione ni namna gani naenda kuwa.
I started it
Kwa nikaanza
by faith.
kwa imani,
Using any oil
sikutumia mafuta yoyote kwenye ngozi yangu
in my skin. Until now,
mpaka sasa,
I'm not using oil
situmii mafuta
in my skin.
kwenye ngozi yangu
Until now.
mpaka sasa.
Until now, even if you go, you see me church, dressing, all the pictures see me, I don't use oil.
Mpaka sasa hata ukiniona kanisani, nguo ninazovaa situmii chochote.
Why?
Kwa nini?
I wanted to know how I'm going to become.
Nitaka kujua nitaenda kuwa vipi.
Because the first man, Adam, he was not using oil.
Kwa sababu mtu wa kwanza Adamu hakuwa anatumia mafuta.
How he was. How he was.
Ni namna gani alivyokuwa?
How he was. The first man, Adam.
Alikuwaje?
How he was.
Mtu wa kwanza Adamu alikuwaje?
So I find he was a beautiful man.
Nikakuta kwamba alikuwa mtu mzuri.
He was a handsome man.
Alikuwa mtu mzuri.
My dear lovely son and daughter,
Rafiki zangu mpendwa, wana na mabinti,
I'm not saying this because I'm stopping you from using that makeup.
Sisemi haya kwa sababu nakusimamisha usitumie hivyo vya kutengeneza.
That's the idea of man.
Hayo ni mawazo ya mwanadamu.
The idea of man, you know, man, he like to look good.
Unajua mwanadamu anapenda kuonekana vizuri, kwa sababu kuna akili ya mwanadamu, kuna ubongo wa mwanadamu
Oh, that is a brain of man. And that's the knowledge
na ile elimu
it's God give us.
Mungu ametupa.
Praise God, hallelujah. We not quote, say, Daddy may reject us to use a makeup. No.
Usininukuu vibaya kwamba baba amenikataza, ametukataza tusitumie vile vya kutengeneza uso.
That's a man. In those days, we were using powder. You know, you see there your mother, mama yako na mtoto mdogo, unachukua na mtoto unaiba kidogo, unapaka uso namna kidogo.
Katika siku za nyuma wanatumia ile poda
That powder, and that in those days. But now they went more.
katika siku za nyuma, lakini sasa wameenda zaidi,
Put that powder inside of you to look good. Lakini ya mtoto mdogo ya kuwekea kwenye makwapa huku, kuwekea huku, we use here to look good.
wanaweka poda ndani ili ionekane vizuri,
In those days.
kuonekana vizuri siku za nyuma.
But a man knowledge, he went more.
Lakini elimu ya mwanadamu alienda zaidi, sio poda tu, kaanza kutengeneza
Said not powder. Let us create something brown, something black, something like maroon, something this, so that I can look the way I want me to look.
vitu vya rangi nyeusi ili nionekane vile ninavyotaka kuwa.
Praise God. It's a man.
Wewe ndio mwanadamu,
Yes. It's a knowledge of man.
ni elimu ya mwanadamu.
But the nature life is better inside of you.
Lakini maisha asilia yako bora ndani yako.
Even if you're artificial outside,
Hata kama umetengenezwa kwa nje,
don't remove that nature life inside of you.
usiondoe maisha yako asilia ndani yako.
Don't allow devil
Usimruhusu shetani
to kill that a nature life inside of you.
kuua maisha asilia ndani yako,
Because the life outside,
kwa sababu maisha huku nje,
even if you look good,
hata ukionekana vizuri katika hayo maisha
in that life, in that nature life is not inside of you,
na yale maisha asilia hayako ndani yako,
is death.
ni mauti.
Praise God, hallelujah. Are we together? I really want you to understand.
Ninataka uelewe,
That's why I'm in nature environment.
niko kwenye mazingira asilia,
I'm teaching you about the nature life.
ninakufundisha kwa habari ya maisha asilia.
Go back.
Rudi,
What are you going to gain?
nini unaenda kupata?
If you get everything you want,
Ukipata kila kitu unachohitaji,
if you get all the makeup in this world,
ukipata vitu vyote vya kutengeneza dunia hii,
all the artificial thing in this world,
vyote vya kutengenezwa katika ulimwengu huu,
and lack heaven,
na kwa ikosa mbingu,
where heaven lives,
mbingu inaishi wapi?
inside of you.
Ndani yako,
Inside of you.
ndani yako.
That's why when you are attacked inside,
Ndio maana ukishambuliwa ndani
you lose heaven.
unapoteza mbingu.
Start living heaven life here.
Anza kuishi maisha mbinguni hapa.
You can live heaven life.
Unaweza kuishi maisha mbinguni.
Heaven life is all about let your kingdom come and your will be done.
Maisha mbinguni ni kwamba nyote, kwamba acha ufalme wako uje
And your will be done.
na mapenzi yako yatimizwe.
Let your kingdom come.
Acha ufalme wako uje.
Where?
Wapi?
Kingdom will enter in you. Kingdom meaning getting the instruction from heaven.
Ufalme utaingia ndani yako. Ufalme maana yake kupata maelekezo kutoka mbinguni.
That instruction.
Hayo maelekezo, kupata mawasiliano.
Getting communication. My son, go this way.
Mwanangu, nenda njia hii.
My son, don't do this.
Mwanangu, usifanye hiki.
My son, today eat this.
Mwanangu, leo kula hiki.
My son, don't eat this.
Mwanangu, usifanye kitu.
My son, start this thing.
Mwanangu, anza kitu hiki.
My son, don't start this thing.
Mwanangu, usifanye hiki, usianze kitu hiki.
Even if you start a business,
Hata ukianza biashara
you see something is not going well.
unaona kitu hakiendi vizuri,
Because the devil, when he see you, you are strong spiritual.
kwa sababu shetani anapoanza kuona uko imara kiroho,
He just use some trick.
anaanza kutumia baadhi ya mbinu,
But the inner point
lakini pointi ya ndani
is not to attack your business.
Sio kushambulia biashara yako, ni kushambulia maisha yako ya kiroho.
It's to attack your spiritual life. So when he see you start a business, by God's instruction,
Kwa anapokuona umeanza biashara kwa maelekezo ya Mungu,
he started attacking that business.
ataanza kuishambulia ile biashara
So that it can bring a confusion in your heart.
ili alete machafuko ndani ya moyo wako.
Confusion, confusion, confusion.
Machafuko, machafuko.
Why I start this? Things are not moving.
Kwa nini nimeanza hiki na kiendi?
I start think. The more you complain, the more you complain, the more you complain, the more you lose that communication.
Wakati unavyolalamika, unalalamika, unalalamika, ndivyo unaanza kupoteza mawasiliano.
So when you reach a level to lose that communication,
Kwa unapofika kiwango cha
lose that communication.
kupoteza hayo mawasiliano,
So he say, oh, that's good.
kwa sema hii ni nzuri,
Good. You say, he put his voice.
anaweka sauti yake.
Now, this was not a good business for you.
Hii haikuwa biashara nzuri kwa ajili yako.
Start this thing.
Anza hii.
He diverts already.
Amekugeuza tayari.
So he starts seeing you are achieving in this way.
Kwa unaanza kujiona unafanikiwa hii njia, wakati anajua hii njia unaenda kufa.
Yet you know this way, you're going to die. That's why even if you see some circumstance,
Ndio maana hata ukiona baadhi ya mazingira,
still remain cool
endelea kubakia utulivu ndani yako, ndani yako.
inside. Inside. Know the trap of the devil
Jua mitego ya shetani
and not how to escape it.
na ujue namna kuiepuka,
There's no you know the trap of the devil, because the devil is using a greater wisdom
kwa sababu shetani anatumia hekima kubwa
to attack the nature life of man.
kushambulia maisha asilia ya mwanadamu.
My dear lovely son and daughter,
Rafiki zangu mpendwa, wana na mabinti,
you will never get joy
hauwezi kupata furaha
if you lack heavenly communication.
kama umekosa mawasiliano mbinguni.
If you lack peace,
Ukipoteza amani,
if you lack joy.
kosa furaha.
When God is saying, go and succeed,
Mungu anaposema nenda na ukafanikiwe,
he wanted one thing.
haitaki kitu kimoja.
If you obey my voice,
Ukiitii sauti yangu
you are going to succeed.
unaenda kufanikiwa.
So meaning success is all about having that heavenly life in you.
Kwa maana mafanikio ni yote kuwa na maisha ya mbinguni ndani yako.
He said,
Alisema
mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mkifanyeje?
Kubali na kutii.
Mtafanyeje?
Tutakula mema ya nchi.
That's simple.
hiyo ni rahisi.
Meaning,
Maana yake
if you get that connection, heaven voice,
ukipata huo muunganiko, sauti ya mbinguni,
and you obey every instruction,
na ukatii kila maelekezo ya mbinguni na kuyakubali na kutembea ndani yake,
and accept, and you walk on it, the world, you're going to eat the fruit of the world
unaenda kula matunda ya dunia, ya ulimwengu
because of obeying.
kwa sababu ya kutii.
My dear,
Rafiki yangu,
you may be an Prophet Sanga,
unaweza kuwa chini ya Nabii Sanga,
but if you not get that life I'm living,
lakini kama hujapata maisha ninayoishi hauwezi kufanikiwa,
you never succeed. Because when you go anywhere,
kwa sababu ukienda kokote
you must get that life of Father,
lazima uyapate yale maisha ya babako,
the way he's living with God.
jinsi alivyokuwa anaishi na Mungu,
The way he's living with God.
jinsi anavyoishi na Mungu,
That can make you to achieve everywhere you go.
ambaye kufanya ufanikiwe kila kokote ukienda,
Everywhere you go.
kokote ukienda,
Because you adapt that life.
kwa sababu utapokea yale maisha.
Praise God, hallelujah.
Amen.
Are we together? Within the Bible,
Tunaona ndani ya Biblia
Jeremiah 27,
Yeremia 27
verse 4 up to 5.
mstari wa 4 mpaka wa 5.
Waagize waende kwa bwana zao na kuwaambia, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, nitawaambia bwana zenu maneno haya, mimi nimeumba dunia hii, wanadamu na wanyama walio juu ya uso wa nchi, na uweza wangu mkuu na kwa mkono wangu ulionyooshwa, nami nawapa watu kama inipendezavyo. Na sasa nimetia nchi hizi zote katika mkono Wa Nebukadneza mfalme wa Babeli, mtumishi wangu, na wanyama wa mwituni pia nimempa wamtumikie.
Are you hearing me? He said, I did this
Na mimi nilifanya hiki
to Nebuchadnezzar.
kwa Nebukadneza.
To the voice God spoke to Jeremiah.
Ilikuwa ni sauti ambayo Mungu alisema na Yeremia.
Tell the people they must obey Nebuchadnezzar.
Na watu lazima wamtii Nebukadneza.
Everything you are thinking, I'm the one I give him.
Kila kitu ninachokiona mimi ndio niliyempa.
But when you go back in Jeremiah 26,
Lakini unaporudi Yeremia 26
verse 13,
Basi sasa tengenezeni njia zenu na matendo yenu, mkasikilize sauti ya Bwana Mungu wenu, naye Bwana atayaghairi mabaya aliyoyanena juu yenu.
first, Are you hearing me? Because msipokubali na kutii mtaangamia. So go back
kwa rudi
in nature life, the life of obeying God's voice.
kwenye maisha asilia, maisha ya kutii sauti ya Mungu,
Your life is going to be full of blessing.
maisha yako yanaenda kujaa baraka.
Go back to the nature life.
Rudi kwenye maisha asilia.
He's saying about the nature life.
Anazungumzia kwa habari ya maisha asilia.
Go back to listen his voice.
Rudi nyuma kuisikiliza sauti yake.
He will tell you, don't leave this.
Atakwambia usiishi.
Leave this. Leave this.
Usiishi hivi.
I really want Jesus to be full inside of you.
Ninataka Yesu kujaa ndani yako.
He can't be full of you if you are in focus of the life of this world.
Hawezi kujaa ndani yako kama umejaa vitu vya dunia hii.
That's why God is fighting for us
Ndio maana Mungu anapambana nasi kuhakikisha tunarudi
to make sure we go back to obey his voice.
kuitii sauti yake.
He said, basi sasa tengenezeni njia zenu na matendo yenu, mkasikilize sauti ya Bwana. Say, go back there.
Sema rudi kule.
Go back to obey my voice.
Rudi kuitii sauti yangu.
Because I said, I God, if you disobey my voice,
Kwa sababu nilisema mimi Mungu, kama umeshindwa kuitii sauti yangu,
bad things will follow you.
vitu vibaya vitakufuata.
So go back there.
Kwa rudi kule.
Go back inside to be a nature man, a man who obey God's voice.
Rudi ndani kwa mtu asilia, Mtu anayetii sauti ya Mungu.
This man is full of blessing,
Huyu mtu amejaa kila aina ya baraka,
full of wisdom, full of victory,
amejaa hekima, amejaa ushindi,
full of joy and peace inside this man.
amejaa furaha na amani ndani ya huyu mwanadamu.
My God, he said, build your way.
Kwa nini Mungu anasema tengeneza njia yako?
I want you to go back from listening and hearing me.
Ninataka urudi kutoka kusikia,
Basi sasa tengenezeni njia zenu na matendo yenu, mkaisikilize sauti ya Bwana Mungu wenu.
kusikiliza na kumsikia mimi.
Mungu wenu, who is your God?
Mungu wako ni nani?
Go back there. Anasema, naye Bwana atayaghairi mabaya aliyonena juu yenu.
Sema rudi kule.
Alisema, mkikubali na kutii mtakuwa ni mema nini ya nchi. Mkikataa na kuasi mtaangamia. Anasema ili niondoe yale mabaya, go back.
Rudi.
Go back in nature life.
Rudi kwenye maisha asilia.
And that life just gives us.
Na ile maisha ambayo Yesu alitupa.
Go back there.
Rudi kule.
I will move. Meaning, if you follow and obey God's voice,
Maana yake ukifuata na kutii sauti ya Mungu,
that evil and bad things will never be the part of your life.
yale mabaya na vitu vibaya havitakuwa sehemu ya maisha yako.
Are you hearing me? It's not going to be a part of life.
Havitakuwa sehemu ya maisha yako.
That's why the dangerous man, who is the dangerous man?
Ndio maana mtu hatari ni yupi?
The one who is hearing the voice of God.
Ni yule anayesikia sauti ya Mungu.
We see Moses
Namuona Musa
sleeping with that woman Mkush.
analala na mwanamke Mkushi.
God said, is my lovely son.
Mungu alisema ni mtoto wangu nimpendaye.
That thing is not thinking like it is evil.
Hiyo kitu sio cha uovu.
Haoni kama ni dhambi Mungu. Because of obeying voice of God, that evil become powerless.
Kwa Ile inakuwa haina nguvu
because of obeying everything God wants you to do.
kwa sababu ya kutii kila kitu ambacho Mungu anataka ufanye.
My dear lovely sons and daughters,
Zangu mpendwa wana na mabinti,
when to be the end of disobeying God?
nini itakuwa mwisho wa kumtii Mungu?
Because the Bible is telling us, if you disobey Him,
Kwa sababu Biblia inatuambia usipomtii yeye,
all the evil and the bad things will follow you.
mabaya yote na vitu vibaya vitakufuata.
That prophecy was a prophecy for man.
Ule unabii ulikuwa ni unabii kwa mwanadamu,
For man.
kwa ajili ya mwanadamu.
So meaning, man, you have the word
Kwa manake mwanadamu una neno lako kutoka kwa Mungu.
from God. If you clean your way
Ukisafisha njia yako
and go back to hear the voice of God,
na ukarudi kusikia sauti ya Mungu,
every good things will follow you.
vitu vizuri vyote vitakufuata.
He said, this prophecy was not for man, for animal.
Alisema unabii huu haukutoka kwa mwanadamu, haukuwa kwa wanyama,
It's for God. Was it for man?
ulikuwa kwa mwanadamu, kwa ajili ya mwanadamu.
It was for man.
Ilikuwa kwa ajili ya mwanadamu.
You are the man.
Wewe kama mwanadamu.
So you should not complain about failure.
Kwa usilalamike kwa baada ya kushindwa.
Ask
Uliza
the source of your failure.
chanzo cha kushindwa kwako.
Go back there inside.
Rudi kule ndani.
The beauty we have before God
Uzuri tulionao mbele za Mungu
is only when we hear His voice.
ni pale tu tunapoisikia sauti yake.
My dear lovely son and daughter,
Zangu mpendwa wana na mabinti, chukua ujumbe huu, utawasaidia.
take this message. It will help you. It's not about knowing the Bible.
Sio kwa habari ya kuijua Biblia,
It's about listening God.
ni kwa habari ya kumsikiliza Mungu.
This Bible is a reference, is guiding us how to obey God's voice.
Biblia hii inatulinda namna ya kuisikia sauti ya Mungu.
So life is all about obeying God's voice.
Kwa hiyo maisha ni yote kuhusiana na kuitii sauti ya Mungu.
The real man is the one who obeys God's voice.
Mtu halisi ni yule anayetii sauti ya Mungu.
That's the real man.
Yule ndio mtu halisi, mtu wa ndani.
The inner man. He was created by God.
Aliumbwa na Mungu.
Another place he said,
Ndio maana kuna eneo amesema
we read the book of the same Jeremiah
kitabu cha Yeremia
31,
mlango wa 31
verse 3.
mstari wa 3.
What he said?
Amesema nini?
Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu.
Are we together? The love I love is internal love.
Upendo na upenda ni upendo wa milele.
I bring back kwa fadhili zangu. Which way God used to bring us back?
Ni njia gani ambayo Mungu anatumia kuturudisha?
Through Christ Jesus.
Kupitia Kristo Yesu.
He bring back again us through Christ Jesus.
Aturejesha tena tuonekane kama Yesu.
He bring us back through Christ Jesus.
Ameturejesha kupitia Yesu Kristo.
And his love
Na upendo wake
is unbreakable love.
ni upendo usiovunjika.
It's internal love.
Ni upendo wa milele.
But what he said, Jesus,
Lakini Yesu amesema nini?
if you obey my word,
Ukitii neno langu,
you are my disciples.
wewe ni mwanafunzi wangu.
He not come to go out of further instruction.
Hakuja na kwenda nje ya maelekezo ya Baba.
Everything I'm telling you
Kila anachokuambia
is God. Is God.
ni Mungu.
Let us go this way.
Acha tuende njia hii.
God said.
Mungu alisema.
Let us sleep here.
Acha tulale hapa.
God said.
Mungu alisema.
When you read the book of John, chapter 3, verse 3.
Yesu akajibu akawaambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
So he wanted a man to go back inside.
Kwa alitaka mwanadamu arudi ndani.
To go back inside.
Arudi ndani.
To be born again.
Azaliwe mara ya pili.
Being out from hearing your own voice.
Kutoka nje ya kuisikia sauti yake mwenyewe.
Your own voice.
Sauti yako mwenyewe.
And get back.
Na kurudi.
Be born again.
Kuzaliwa mara pili.
Be saved.
Kuokolewa.
We are saved through Hearing the voice of God.
Tumeokolewa kupitia kuisikia sauti ya Mungu.
So when we follow the voice of God, whatever God is saying,
Kwa unapoifuata sauti ya Mungu, chochote Mungu anachosema,
we are saved.
tunaokolewa.
But if you are walking without hearing God's voice, we are not saved.
Lakini kama unatembea bila kuisikia sauti ya Mungu, hatujaokolewa.
We are in danger.
Tuko kwenye hatari.
We are in danger indeed.
Tuko kwenye hatari kweli.
Why we are in danger indeed?
Kwa nini tuko kwenye hatari kweli?
You're not born again.
Hatujazaliwa mara pili.
So born again is all about being out of your own voice
Kwa kuzaliwa mara pili yote kuwa nje ya sauti yako mwenyewe na kurudi kule.
and going back there. Be saved.
Kuokolewa,
Become saved
unakuwa umeokolewa
through obeying God's voice.
kupitia kuisikia sauti, kuitii sauti ya Mungu.
Mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mkikataa mtafanyaje? Mtaangamizwa. So we are saved
Kwa tumeokolewa
through obeying God's voice.
kupitia kuitii sauti ya Mungu, kuishi maisha ya kimungu,
Living God's life. Living God's voice.
kuishi kwa sauti ya Mungu.
Everything God said
Kila kitu Mungu anachosema
is to save us.
ni kutuokoa.
Don't do this business.
Usifanye biashara hii, ndio bwana.
Yes, sir. Start with orange business.
Orange, anza na biashara machungwa.
Yes. How? I'm a big man. Me, I have two children.
Nakuwaje mimi na watoto wawili nawezaje kuanza na kuuza machungwa?
How can I start to sell this orange? You hear? Start. I'm going to make a way.
Lakini nasikia anza, ninaenda kutengenezea njia.
When you disobey, destruction.
Unaposhinda kutii, uharibifu.
No business you can start, you achieve.
Hakuna biashara unaweza kaanza na ukafanikisha.
As a man of us, we like starting a big, big things.
Ndio maana tulio wengi tunapenda kuanza na vitu vikubwa.
If you ask someone now,
Ukimuuliza mtu sasa,
do you want a money to start a business? Yes.
unataka fedha kwa ajili ya biashara, unafikiri kiasi gani?
Do you think it's how much? Oh, if you start with 10 million, it will be okay.
Milioni 10 itakuwa sawa.
You can't achieve.
Sema huwezi kufanikisha.
Listen, God.
Sikiliza Mungu.
Listen, God.
Sikiliza Mungu.
If you say, start with, because God, He wanted you to start small so that He can glorify.
So Mungu anataka uanze taratibu ili kwamba ajitukuze.
All together. If you go to God, God will say, like Tano. Which business you start?
Biashara gani unaweza kuanza?
Start with two clothes.
Anza na nguo mbili
Start with just a clothes or just that's a little simple shoes.
na viatu vya kawaida.
I'm going to glorify.
Naenda kujitukuza.
If you obey that voice,
Ukitii sauti,
you find yourself up.
utajikuta mwenyewe unainuka kwenda juu.
Up. Ask the biggest rich man.
Waulize matajiri wakubwa,
They will tell you.
watakwambia
They start with a little.
walianza na kidogo.
Praise God, hallelujah. Are you together? That's why
Ndio maana
a Christian, if you're a man of God here, maybe if I send Pastor Agape, go there, maybe Dodoma, or go there, maybe Mwanza.
Mkristo kama ni mtumishi wa Mungu, napomtuma mchungaji Agape kwamba labda Agape nenda Dodoma au Mwanza kule, kama ni mpumbavu atauliza nini?
If he's foolish, what will he ask? It's a wall.
Ni ukumbi mkubwa.
Ukumbi. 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 If you understand God's steps,
Lakini akielewa hatua za Mungu,
he will start saying, Daddy, what I need is only if you rent, nikipata kodi ya nyumba, nikipata nyumba ya vyumba viwili na sebule pale, I will start, na kieneo kidogo, I will start there.
sema baba, nini ninachohitaji? Taanzia pale,
I'm going to start there.
naenda kuanzia pale.
Are you hearing me?
Unasikia?
Because you know you have the grace.
Kwa sababu najua una neema,
You have the grace.
una neema.
You have to go there just unataka watu 10 ulikofika, ukumbi mkubwa. Hata watu 10 ulikofika una. He came, son of Prophet Sanga.
Nakuja mwana wa Nabii Sanga,
I will reject you.
ndakukataa.
See, you're not my son.
Na sio mwanangu.
My son, they must follow the steps.
Mwanangu lazima wafuate hatua.
Because what matters is not a building.
Na nini kinachotakiwa? Sio jengo, ni neema.
It's a grace.
You have two people.
Na watu wawili.
Tuchukue ukumbi. Two people.
Watu wawili.
Kwa sababu tu baba milioni 10 ya kwenda kwenye huduma au milioni 20. That money you will use in wisdom.
Hiyo fedha utaitumia kwa hekima.
What matters?
Sababu nini kinachomaanisha?
The grace you have.
Ile neema ulionayo.
That secret you have.
Hiyo ndio siri ulionayo.
But you
Lakini wewe
can just struggle.
unaweza kuteseka.
Tafute ukumbi kubwa hapa. Una watu 10, ukumbi wa watu 300. You are prophesying there.
Unatabiri pale.
Huu ukumbi unaonekana leo hivi utajaa. Steps by steps, steps by steps.
Hatua kwa hatua.
Like you are seeing Makongo there.
Kama unaweza kuna tulianzia ndani.
We start inside. We were few, we were inside.
Tulikuwa wachache, tulikuwa ndani.
Inside, inside.
Ndani, ndani.
Service, we eat, drink water, there, there, there.
Baada tulikula
It become many.
pale pale.
Tukatokea tu pale sebuleni. When time came, hema, hema. When time come, tunaongeza tena nyuma kidogo. When time come, pembeni huku. When time come, people they're still going. Say, no, no, no. Now we let us wait.
Sasa ngoja tusubirie.
We must have that thing.
Lazima tuwe na kitu.
Tunafika tu labda Mwanza au unafika tu unachukua ukumbi mkubwa na ulipia kila Jumapili. Because you have the grace.
Kwa sababu na neema.
That 20 million or 10 million I gives you is going to finish.
Ile milioni 20 ambayo nimekupa 10 au 20 itaisha.
You start complaining, that is tough. Yes, it's going to be tough.
Utaanza kulalamika, baba ni ngumu. Ndio ni ngumu.
Because you went far. Umeanzia mbele unarudi nyuma. Kwa ukianzia mbele lazima urudi nyuma. Lazima uanzie nyuma uende mbele. Are you getting something?
Unapata kitu.
Wewe unaanzia mbele, kwa utakuwa unarudi nyuma. Sasa umeanzia wapi? Mbele. Tutangaza kwenye redio amekuja mtoto wa Nabii Sanga. Da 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 da. Da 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 da. Unaanza utajaa tu 10 siku ya kwanza, siku ya pili kama alikuwa kwanza alikuwa 300, siku ya pili 250. Umeanzia juu kwa lazima urudi nini? Chini. Are we together? Lazima urudi nini? Chini. Are you getting something?
Unapata kitu.
Unaanzia kule juu, lazima urudi chini. What you think is ukumbi. Biggest ukumbi. That's the biggest mistake we are doing.
Hilo ndio kosa kubwa tunalofanya.
God is walking steps by steps to go forward.
Mungu anatembea hatua kwa hatua kuelekea mbele.
He know.
Anajua.
He wanted to create someone who is above the world.
Alitaka kuumba mtu ambaye yuko juu ya ulimwengu wote.
Better more than this world.
Bora kuliko ulimwengu huu. Kwanza.
He did not create that man first.
Kwa kuumba huyo mwanadamu kwanza.
Hear me? He started creating other things. Small, small things.
Akaanza kuumba vitu.
Because you know the end is going to create the man like him.
Kwa sababu hiyo alijua mwisho anakwenda kumuumba mwanadamu kama yeye.
You hearing me? A man like what? Like him.
Mwanadamu kama yeye.
Let there be this, let there be this, let there be this.
Acha iwe hii, acha iwe.
After finishing everything, say, let us go to create a man.
Baada ya kumaliza kila kitu, akasema acha tukamfanya mtu.
Are you hearing me?
Unasikia?
This because this one is above all.
Kwa sababu huyu yuko juu ya vyote.
That's the steps of man
Hizo ndo hatua za mwanadamu kutembea na Mungu.
to work with God. We start in a small place.
Tunaanza na eneo dogo.
Tomorrow.
Kesho.
Because you know where you're going.
Kwa sababu unajua wapi nakuelekea.
You know where you're going.
Unajua wapi nakuelekea.
Are we together? You start preparation first.
Unaanza maandalizi kwanza.
When you start slowly, slowly, so you will get even the real leader.
Unapoanza taratibu kwa utawafanya hata viongozi halisi.
You will get the real leader.
Utawapata viongozi halisi.
Because you read their character, their steps, and their heart.
Kwa sababu unasoma tabia zao, hatua zao na mioyo yao
Praise God, hallelujah. In this place, where? This, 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 in steps.
kwa hatua.
I'm giving you a deep thing, eh?
Nakupa vitu vya ndani,
But you are seeing it to have a biggest ukumbi, you have a 10 people,
lakini wewe unachoona ni kuwa na ukumbi kubwa na watu Watu 20.
20 people, So wakiondoka watano unaanza baadaye kuconfuse why, kuwapigia simu why, because you went there, you start there.
Sababu ulianzia kule juu.
So what you're looking is maintain is that wall.
Kwa unachoangalia ni kutunza ule ukumbi.
People to be more.
Watu kwa wengi.
Sasa kuambia nendeni kule kawaambieni watu. Kuna nabii Sanga hapa. Kawaambieni. Wakifika na wapiga prophecy na wapiga prophecy na wapiga prophecy. Waambie wakienda watabiria, wakienda watabiria. No, they must come because of Jesus.
Lazima waje kwa sababu ya Yesu.
So you see there.
Ndio maana umeona kule.
Makanisa mengi yana mabango kibao. Makubwa kina mabango. Kanisa fulani, kanisa fulani, CPOG there. No advertisement.
Ona POG pale, hakuna kujitangaza.
Kuna ukumbi, hakuna si hapa ndio POG. Unapotea mara 500 kule nje kule. Unapotea, unaenda, unapotea, unapotea, unapotea. Na unapotea kwa sababu mpaka unafika unasema, unaanza kuulizia kwa watu. Mpaka Roho Mtakatifu anasema huyu mtu kweli kabisa, huyu ana hamu ya kuniona mimi. Anasema zamani penyewe nilipita hapa hapa. Hapa nilipita karibu mara 7 nilipita hapa. Yes. Una screen wa kwanza pale unapoteza kidogo pale nje pale. Kuna malaika pale nje anakupoteza kwanza kuangalia wewe unakuja kwa ajili ya kumtafuta Mungu au unaenda unapotea tena unarudi tena baadaye. Wapi? Hapo hapo tu kuna sehemu pana ukumbi hapo. Pana geti, unapotea tena. Unapotea tena. Mpaka unanyoka sema huyu penyewe wanakudirect pale. Unaenda mpaka Goba. Unaenda mpaka Goba kule. Alafu unarudi tena namna hii. Unaenda mpaka Makongo jeshini pale. That thing we lack it.
Hicho kitu tumekikosa.
May God have mercy upon you.
Mungu wangu atusaidie.
May God help us.
Mungu wangu Ni maombi yangu kwako.
Is my prayer for you. God must help you
Mungu lazima akusaidie
to go back in nature life.
kurudi kwenye maisha asilia.
Is my prayer for you.
Haya ndio maombi yangu kwako.
God to help you
Mungu kukusaidia
to be submissive and obedient man.
kujitiisha na mtii.
Is my prayer for you.
Hiyo ni maombi yangu kwako.
Every day to change your ways,
Kila siku kubadilisha njia zako,
to go back in nature life.
kurudi kwenye maisha asilia,
The life that makes Jesus to come
maisha ambayo yanamfanya Yesu kuja.
is my prayer for you.
Ni maombi yangu kwako.
People, they must see the nature life inside you.
Watu lazima waone maisha asilia ndani yako.
Is my prayer for you that you can walk in joyful life.
Ni maombi yangu kwako ili kwamba utembee katika maisha ya furaha.
Is my prayer for you.
Ni maombi yangu kwako.
God to make you to have the inner joy,
Mungu akufanye uwe na furaha ya ndani,
the inner peace,
amani ya ndani
and to hear the inner voice
na kuisikia sauti ya ndani
from Him.
kutoka kwake.
Is my prayer for you.
Ni maombi yangu kwako.
To be out of this world,
Kutoka nje ya dunia,
to be out of your flesh,
kutoka nje ya mwili wako,
to go back inside Is my prayer for you.
kurudi ndani. Maombi yangu kwako.
And my God helps you.
Na Mungu wangu akusaidie.
In the name of Jesus, my God helps you
Katika jina la Yesu, Mungu wangu akusaidie
to make you to learn
kukufanya ujifunze
how to obey God's voice.
namna gani ya kuitii sauti ya Mungu.
If you get that line, get that channel, your life is going to be beautiful.
Maisha yako yanaenda kuwa mazuri
And you are going to qualify to be a real son of Prophet Sanga.
na unakwenda kufuzu kuwa mwana halisi wa nabii
Because of that getting that line.
kwa sababu ya kupata hiyo laini.
Church is not a number
Kanisa sio idadi ya watu.
of people. Church is heaven communication.
Kanisa ni mahusiano ya mbinguni.
Is heaven, that's a church.
Hilo ndo kanisa.
Church is not the number of people in the church.
Kanisa sio idadi ya watu kanisani,
In synagogue. No.
kwenye hekalu, hapana.
Inner voice.
Ni sauti ya ndani.
I'm feeding you deep things.
Ninakulisha vitu vya ndani,
You can't get anywhere.
hauwezi kuvipata mahali popote,
But I'm giving you the thing and the meaning of church.
lakini nakupa hii vitu na maana ya kanisa.
Church is that voice of God.
Kanisa ni ile sauti ya Mungu.
This is the church.
Hiyo ndio kanisa.
That's why if you start a ministry,
Ndio maana ukianza huduma
you start first inside.
unaanza kwanza ndani.
How can you start inside?
Unaanzaje kuanza ndani?
Listening.
Kusikiliza sauti ya Yesu.
voice of Jesus. He said to his disciples,
Alisema kwa wanafunzi wake,
don't go anywhere
msiende mahali popote
until he said go.
mpaka nimesema nenda.
That church, they start ministering
Ndio kanisa. Walianza kuhudumu
when voice came.
sauti ilipokuja.
So the church today,
Kwa kanisa leo
we lack that voice.
tunakosa hiyo sauti.
That's why
Ndio maana
we put a business in the church.
tunaweka biashara kanisani.
We put it there
Tunaweka
because of our needs.
kwa sababu ya mahitaji yetu.
To have big mansions,
Kuna majumba makubwa,
money
fedha
in account.
kwenye akaunti ya benki.
See your father, I'm here.
Ona babako niko hapa.
But things are moving.
Na vitu vinaenda.
Things are moving.
Vitu vinaenda.
Because the world is not want to see all those things.
Kwa sababu ulimwengu hautaki kuona vitu vyote.
Because the world, they believe in suffering,
Kwa sababu ulimwengu unaamini katika kuteseka,
using brain.
kutumia akili.
That's the world you want.
Hicho ndio dunia inapotaka.
So the devil can have the way in church.
Ndio maana shetani atapata njia kanisani.
Today you sell anointing water.
Leo unauza maji ya upako.
Sanga. If you raise a sticker and you said, oh, whether we buy.
Sanga ukiinua stika na ukaanza kuuza.
Do you know you are? Devil knows if you're a man of God, you have a power. He knows.
Shetani anajua kama ni mtumishi wa Mungu na nguvu, anajua hilo.
You are anointed. Everything you speak is going to come to pass.
Umepakwa mafuta na kila unachoongea kinaenda kutokea.
But he makes sure he divert you. Because he know when God he put a power inside man, he never remove it.
Sababu anajua Mungu anapoweka nguvu ndani ya mwanadamu hakuna kuiondoa.
Anointing sticker.
Sanga stika za zilizopakwa mafuta.
Seli.
Uza.
Anakupangia bei. 20,000. And they're going to preach about this thing.
Na nenda kahubiri kwa habari ya kitu.
Because when the devil is coming to the man who is anointed, he is not using your anointing. He's attacking your mind so that you can use that grace in another way.
Shetani
The way he's using
kama vile anavyotumia
his anointing
ule upako
to sell people, to command people to sacrifice, so that I can drink the blood.
kuuza watu, kuamuru watu watoe sadaka, kunywa damu.
If I drink the blood, I will do something.
Kama nitakunywa damu yao nitafanya kitu fulani.
Kill your mother, so that I can drink the blood.
Ua mamako ili ninywe damu na nitakupa kitu.
And I will give you something. I will give you power.
Nitakupa nguvu.
Give me the blood, I will give you power.
Nipe damu, mimi nitakupa nguvu.
That devil.
Huyo shetani.
That devil.
Huyo shetani.
You hearing me? It's like now.
Ni kama sasa.
Do you want to succeed?
Unataka kufanikiwa?
I have the power.
Nina nguvu.
Take a sticker.
Chukua hii stika.
Give me money.
Nipe fedha.
Take the anointing water.
Chukua maji ya upako.
Give me money.
Nipe fedha.
That's the character of devil.
Hiyo ndio tabia ya shetani,
Not God.
sio Mungu.
Are we together?
Tuko pamoja?
Very important.
Muhimu sana.
Let us go back inside.
Acha turudi ndani.
They want me to live kind of that life.
Walitaka niishi maisha aina hiyo.
I refuse.
Nilikataa.
I like anything.
Je, nilipenda chochote? Nilikosa chochote?
I like anything.
Nilikosa chochote?
I will lose anything.
Je, tunapoteza chochote?
I will lose anything.
Tunapoteza chochote?
My dear son, then are we lose anything?
Zangu wana mabinti, je, tumepoteza chochote?
Devil don't like To see a man of God, a prophet, and he's sleeping like this in glass.
Shetani anapenda mtu kumuona mtumishi wa Mungu nabii analala kama hivi?
No.
Hapana.
In big mansions.
Nataka alale kwenye majumba makubwa.
What do you want?
Hicho ndicho ninachotaka.
Like this.
Kama hivi.
This is a foolish prophet.
Huyu nabii mpumbavu.
It's better to see me foolish.
Ni afadhali wao wanione mimi mpumbavu.
But I'm in track.
Lakini niko kwenye mstari.
I'm in track.
Niko kwenye mstari.
I can sleep even 4 days here.
Naweza kaa hata siku 40 hapa.
I don't lose anything. As long my heart
Kwa kuwa moyo wangu
is communicating with heaven.
unawasiliana mbinguni.
That's a joyful to me.
Hiyo ndio furaha kwangu.
Praise God, hallelujah. Take this life will help you.
Chukua ya maisha yatakusaidia.
Amen. I sleep the place my heart is okay.
Nalala sehemu ambayo moyo wangu uko sawa.
I'm not a boss, I am a servant.
Mimi sio boss, mimi ni mtumwa.
I'm not a boss.
Mimi sio boss.
I'm a servant.
Ni mtumwa.
Are we together? My joy is only when I get the instruction.
Furaha yangu ni pale ninapopata maelekezo.
So if I will relax too much relaxing,
Kwa kama nitapumzika sana,
wake up without instruction.
nitaamka bila maelekezo.
But
Hiyo ni mbaya
to me
kwangu,
because the vision is big.
kwa sababu maono ni makubwa.
Praise God, hallelujah. Very important.
Muhimu sana.
Go back inside.
Rudi ndani.
Ask God
Muulize Mungu
to give you a nature life.
kukupa maisha asilia.
A nature life.
Maisha asilia.
You accept Jesus to be your Lord and Savior, but you lack that nature life.
Umemkubalia Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, lakini umekosa hayo maisha asilia.
Let us pray.
Acha tuombe.
Say, Father, in the name of Jesus,
Father, in the name of Jesus,
I come before you.
I come before you.
I confess
I confess
before your throne.
Before your throne.
I am a sinner
I am a sinner
before you.
Before you.
Father, many time
Father, many time
I'm sinning through my mind,
I'm sinning through my mind, through my body, through my soul, through my spirit.
through my body, through my soul, through my spirit. Father, in the name of Jesus, you are a merciful God.
Father, in the name of Jesus, You are a merciful God.
You are a forgiveness Father.
You are a forgiveness Father.
Have mercy upon me.
Have mercy upon me.
Forgive my sin and wash me by your precious blood.
Forgive my sin and wash me By your precious blood.
Father, in the name of Jesus, indeed, as a man, I confess I'm a sinner. Father, I ask your mercy to be upon me. I ask your grace to be upon me. Father, clean me, wash me by your precious blood. Make me a new person. Create a new life in me. The life that can please you. Give me a nature life so that I can listen you and obey you. Father, by your blood, I'm clean. By your mercy, I'm merciful. By your forgiveness, I am forgiven. Father, in the name of Jesus, I say thank you for giving me a wonderful gift of the new day. For the sake of your glory, for the sake of your praise, you made this day for your glory and of your praise. Father, in the name of Jesus, as you said, whosoever call upon your name, it shall be saved. Father, rescue me in this day. Remove all the evil way in this day. Father, in the name of Jesus, guide me, save me, protect me, remove me from any kind of the trap of the enemy. Father, thank you for this wonderful day, the day you give me, for your praise, for your glory. Guide my day, protect my day, so that I can be saved. Father, I give all the glory and praise. As you said, all the praise and glory belong to you. I give all the glory and praise. Father, allow your spirit to continue to talk to me, because I know it's inside of me, it's not out of me. Father, in the name of Jesus, I give everything to you and I surrender everything to you. In the name of Jesus, I pray and I believe. Amen. Clap your hand to Jesus.